Moja kwa moja kutoka Bona TV nyingine tena kabisa kubwa sana ya Kinyamwezi ndani ya Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic. Tuko na mwanadada Winnie, Winnie TZ, title yake ya Instagram, I mean Win Tanzania. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Shwari.
Mpendeza sana.
Asante.
Nataka kufahamu vitu ambavyo unazingatia kabla ya kutoka. Unazingatia nini na nini?
Nguo nazovaa, viatu, handbag yangu, nywele, uso wangu.
Winnie, ulikuwa THT?
Hapana. Sijawahi kuwa THT.
Hujawahi kuwa THT? Ulikuwepo kwenye mziki, halafu ulikuwa kimya, then umerudi.
Yeah.
Ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya live band music na nimefanya Tanzania, nimefanya na Bora Bora Band, nimefanya na Skylight Band. Baada ya hapo nikapata safari ya kimuziki pia kutokana na hizo hizo kazi za muziki wa band nikawa Dubai kwa muda wote huo.
Dubai umekaa almost kwa muda gani?
Miaka 5 kasoro, miaka 4 na.
Umerudi Tanzania tayari, umekuja pia umeingia, umerudi tena naweza kusema kwenye game, lakini pia umerudi vizuri. Wakati unaondoka Tanzania na kwa sasa, utofauti kwenye mziki umeona ni nini ambacho kimepungua ama nini kimezidi?
Kitu ambacho kimeongezeka nimekiona kwenye muziki kwangu ni ongezeko la watoto wa kike katika game, kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naona watoto wa kike ni wachache. Lakini sasa hivi nimeona yani tunaamka watoto wa kike, watu wanaingia kwenye game, wanafanya na wanafanya vizuri.
Okay, ulifanya ngoma na Darasa, ngoma ambayo ilikuwa hit sana kitambo kile. Ukaribu wako sasa hivi na Darasa upoje?
Mimi na Darasa tuna ukaribu mzuri. Still ni mtu ambaye nawasiliana naye sana, niko karibu naye sana na kazi zangu mara nyingi kabla sijazitoa audio video huwa naziangalia, taa zake pia naangalia, kwa tunashirikiana sana kikazi, kushauriana pia.
Okay, Ado, si ndio? Hit sana kwa sasa na Marioo, si ndio?
Asante.
Kwanza kabisa nani kaandika ngoma ile?
Ngoma ya Ado imeandikwa na Marioo mwenyewe. Yeah, shout out to you.
Vipi, ilikuwa kama gift for surprise au kuna mkwanja ambao ulimpatia kwa ajili ya kukupa ile ngoma ama ni aje?
Hayo ni mambo ya kwetu binafsi, sitapenda kuyaongelea, lakini nachoweza kusema namshukuru sana Marioo kwa support ambayo amenionyesha, kwa sababu hii ni support kwangu kwa uandishi mzuri na kushirikiana na mimi kufanya kazi kubwa kama hii.
Wakati anaandika ngoma, plani yake ni kwamba yeye mwenyewe afanye na wewe au kulikuwa kuna msanii pengine alikuwa anamwangalia ama wewe unamwangalia, lakini mwisho wa siku mkaona hapana, Marioo umeandika lakini lazima pandane ukae wewe?
Hapana, from the scratch mimi hapa mwenyewe nilimapproach Marioo kwamba nataka kufanya naye kazi. Kwa hiyo tukakaa chini na Marioo, mimi na producer, tukaanza kabisa kutengeneza beat na nikataka yeye mwenyewe aandike. Yeah. Na obviously Marioo is a good writer, inajulikana. Kwa hiyo yeah.
Yeah, of course. Kichupa kile kikali sana, Skana kafanya kama vile ambao inatakikana. Labda kosti za kichupa kile pale imekosti kama shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi sana sana. Kwa hiyo sitotaka kuanza kuzitaja kwa sababu najua kuna wasichana ambao wanatamani kuingia kwenye game la Bongo Flava na kufanya vitu vizuri, lakini labda hawana kipato kikubwa. Kwa hiyo tusianze kuwashtua mapema. Yeah.
Okay, style yako ambayo tayari umeipanga kwa ajili ya kutoa ngoma itakuwa ile bumper to bumper au kwanza unaiacha kwanza itulie, zizoelekane, tuododoke, alafu baadaye inakuja ngoma nyingine ama ni aje?
Back to back zitaendelea kuwepo tu, kwa hiyo watu watarajie kazi mpya muda wote. Wa subscribe tu kwenye YouTube channel yangu Official Winnie pale, ili muda wote wanapata notification. Yaani mimi ni muda wote naweza kaliachia. Unaweza kushangaa leo usiku.
Okay, kipindi ambacho ulisema uko Dubai, si ndio unafanya muziki. Labda ulikuwa unatamani sana sana ambapo utarudi Tanzania, msanii gani labda ulikuwa ufanye naye ngoma kipindi kile, yani nikifika tu Tanzania mimi bwana mtu fulani au msanii fulani nitafanya naye ngoma?
Honestly, focus yangu kubwa ilikuwa ni kwangu mwenyewe. Sikuwa hata nafikiria ni msanii gani. Mimi nikiwa kule focus yangu kubwa ilikuwa nataka nirudi nyumbani nifanye muziki wangu, nijibrand kama mimi. Na ndio kitu ambacho nilipofika nikakifanya. That's why hata hii ndio imekuwa collab yangu ya kwanza tangu nimerudi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kilikuwa kichwani kwangu, nataka nifanye kazi mimi kama Winnie kwanza.
Okay. Baada ya kufika nyumbani Tanzania, hususan kwa watoto wa kike ama wasanii wa kike, unadhani kitu gani ambacho wamekuwa wanafeli lakini wanakiingiza kwenye mziki?
Kitu gani ambacho nakuwa na fail na kiingiza kwenye muziki?
Ambacho kwako unaona hiki sio sawa, lakini pia bado anakitumia.
Kwa watoto wa kike. Si, yani bado sijaelewa nini.
Hujaelewa ni nini? Kila kitu kiko sawa.
Yeah. I can't tell kwa sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu anachagua jinsi ya kuishi. Kwa hiyo yani siwezi kumsemea mtu, najua. Mimi naweza nikaona kiko sawa, lakini kumbe kwa mwenzangu kwake ni sawa.
Okay, umerudi nyumbani totally, utakuwa nyumbani au labda umekuja tu kutuonyesha then unarudi tena Dubai ama nchi nyingine, sijui uko kwenye mambo ya muziki?
Nimerudi rasmi nyumbani, mimi na vilago vyangu vyote. Niko Tanzania.
Tanzania.
Kabisa.
Aha. Vipi Tanzania toka umerudi kuna
Kuna nini?
bebe bebe tayari ushampata?
Niko single jamani. Kama track yangu ya nyuma ulishaona mpaka nimeimba usinijaribu. Nimechoka kujaribiwa.
Umetoka kujaribiwa.
Yes, kwa sitaki. Yani I'm single.
Upo single au sio?
Yes. I'm ready to mingle.
Bana Winnie, unavaga kigodoro?
Yani sielewagi naanzaje kuvaa kigodoro.
Labda inatokea labda umevaa nguo au design ya kitu fulani, bwana hapa lazima niweke kigodoro ndo nitoke hivi.
Hapana kwa kweli.
Ile uliwahi kushawishika au uliwahi kutamani?
Hata siku moja sijawahi kushawishika wala sijawahi kutamani. Kwa sababu nawazaga ikatokea sasa hivi niko single, nikapata boyfriend. Sasa mimi ndo kashaniona kule nyuma zigo. Nenda chumbani ananikuta flat screen inakuwaje? Anakuta flat screen kabisa. Hapana bwana.
Au sio? Labda kwa upande wa mitandao ya kijamii, umekaa almost Dubai kwa muda mwingi, utakuwa na marafiki, washikaji. Umeona utumiaji wao wa mitandao ya kijamii kule na Tanzania, umeona utofauti gani?
Kiukweli kabisa wenzetu wanachukua positive way ya kutumia mitandao ya kijamii, nikimaanisha kwamba wengi wao wanatumia mitandao ya kijamii kuadvertise business zao, na kama ni artist basi ni kupromote kazi zao za mziki, na pia ni sehemu ambayo wanaweza wakaingiza kipato chao, kama uko YouTube platform ziko nyingi sasa hivi ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaingiza kipato hata kama sio mwanamuziki, hata kama ni mtu wa kawaida, una talent yako unaweza kufungua YouTube channel yako ukaingiza pesa. Kwa hiyo wenzetu wako more advanced kufikiria positive way ya kutumia mitandao ya kijamii tofauti na sisi huku. Kwa hiyo huku nimeona ni wengi wanatumia in a negative way, na kati tungejaribu kuchukua platform hii kama sehemu ya kuingizia kipato chetu, na ingeweza kutuingizia kipato.
Kwenye bio yako ya Instagram kuna actress, lakini pia kuna writer. I mean unaigiza lakini pia unaandika.
Ndio.
Labda ngoma gani umeandika na movie gani umecheza, kwa mtu ambaye anakuangalia ambaye hajui, labda anajua Winnie yupo kwenye kuimba tu.
Yeah, watu bado hawajabahatika kuniona katika movies, lakini kuna vitu vikubwa vinakuja, kwa hiyo wakae karibu na mimi. Lakini pia kupitia ngoma yangu Usinijaribu, ile script pia nimecheza, kwa hiyo wanaweza kaona.
Au sio? Kwa hiyo ile ndio imebadilisha bio yako kwa actress.
Yes, mambo wanayofanya. Hapana. Mimi I can act, ni kitu ambacho pia napenda, lakini kwa sasa hivi nataka kupursue career yangu ya muziki kwanza, and then naweza sasa nikaanza kuigiza pia.
Au sio?
Umeelewa? Lakini ni kitu ambacho pia nakifanya na nakiweza.
Mwisho kabisa, nakupa sekunde 10 ongea na mashabiki zako ambao wanakuangalia, kitu chochote.
Kwanza kabisa ningependa sana sana kuwashukuru mashabiki zangu wote. Kiukweli mnanipa big support. Bila nyinyi mimi nisingefika hata hapa nilipofika, especially ngoma ya Ado. Nyinyi ndio mmesababisha inaingia mjini na inafanya vizuri. Basi msiache kunisupport, mnaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu Official Winnie, mkaacha comment pale kwenye ngoma ya Ado na nitaifanyia kazi. Lakini pia usiache kusubscribe to my YouTube channel. Pia ni follow Instagram, Facebook na Twitter @WinnieTZ. Nikukumbushe ni Winnie ya WINI_TZ. Keep supporting the good music. Mambo makubwa yanakuja.
Ado goma kubwa sana taoni ambayo featuring Marioo. Mwanadada anaitwa Winnie TZ anakuambia basi subscribe kwenye channel yake, mdondoshee comment atasoma, lakini vingi sana amesanuka na wewe pia umepata kusanuka na kumfahamu zaidi ambavyo ulikuwa uvijui. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata yale matukio ambayo tunakuwekea kwenye channel yetu.